Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Na hizi ni tetesi za usajili barani Ulaya. Mambo yanakuwa mengi, usajili unaendelea huku na huku, ligi likiwa linakaribia kuisha maligi mbalimbali hapa nchini. Na hizi ni tetesi za soka tu barani Ulaya. Kiungo Mfaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 27 yuko karibu kukubali mkataba mpya wa miaka 5 kuichezea Manchester United. Bayer Leverkusen wamekubali kuwa kiungo wakati Mjerumani Kai Havertz mwenye umri wa miaka 21 amechagua kujiunga na klabu ya Chelsea, lakini klabu hiyo inataka kusogeza mbele uhamisho mpaka mwishoni mwa mwezi Agosti. Beki wa kushoto wa Ajax Nicolas Tagliafico mwenye umri wa miaka 27 ni mchezaji muhimu kwa Manchester City msimu huu. Kiungo wa Uhispania Thiago Alcantara mwenye umri wa miaka 29 anaamini kuwa ataelekea Liverpool baada ya kukataa mkataba mpya wa Bayern Munich. Arsenal iko tayari kumsajili beki Mfaransa Malang Sarr, lakini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 anayepatikana kwa uhamisho wa bila malipo akitokea Nice tayari ameshafuatiliwa na vilabu vya Italia na Ujerumani. Manchester United imekubali kuingia mkataba wa beki wa kushoto wa Real Madrid Alvaro Fernandez Carreras mwenye umri wa miaka 17 ambaye atatia saini mkataba wa miaka 4 kukipiga Old Trafford. Kocha wa zamani wa Southampton na Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino yuko kwenye orodha ya Inter Milani na Juventus. Ikiwa hivyo, vilabu vya Italia vitawafuta kazi makocha wa zamani wa Chelsea Antonio Conte na Maurizio Sarri. Kocha wa Inter Milani Antonio Conte analazimika kuishawishi bodi ya klabu kukubali mshahara wa N'Golo Kante na kumsajili kiungo huyo mwenye umri wa miaka 29 kutoka klabu ya Chelsea. Kiungo Mwingereza Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 17 amekamilisha vipimo vya matibabu katika klabu ya Borussia Dortmund kabla ya kuondoka klabu ya Birmingham, lakini kwanza atakamilisha msimu huu Chelsea. Tottenham Hotspur inaweza kumkosa mchezaji wa nafasi ya ulinzi Serge Aurier mwenye umri wa miaka 27 baada ya kurudi Ufaransa kutokana na kifo cha kaka yake. Everton imetoa ofa ya kiungo wa Napoli Allan, lakini klabu hiyo ya Italia imesitisha makubaliano na mchezaji huyo Mbrazil mwenye umri wa miaka 29. Kocha Roy Hodgson amesema kuwasili kwa sura mpya Crystal Palace msimu huu kutaruhusu klabu hiyo kuwa na malengo makubwa msimu ujao na kuwania nafasi 10 za juu. Manchester City imekubaliana na masharti ya wingo wa Valencia Hispania Ferran Torres. Manchester United haina mpango wa kumjumlisha mchezaji nafasi ya ulinzi mwa Argentina Marcos Rojo mwenye umri wa miaka 30 katika kikosi chao cha kwanza baada ya kukatishwa tamaa na kiwango cha mchezaji wake anayechezea klabu ya Estudiantes kwa mkopo. Raia wa Argentina na beki wa zamani wa Italia Ezequiel Schelotto mwenye umri wa miaka 31 ameweka wazi kuwa ataondoka Brighton na amelenga kurejea Serie A. West Ham, Norwich na Watford zinamwania kiungo wakati wa QPR Ryan Manning mwenye umri wa miaka 24. Kocha wa Leicester City Brendan Rodgers anamfuatilia kwa karibu mchezaji wa Roma Amadou Diawara, kiungo huyo wakati anatimiza miaka 23 Ijumaa ya leo, na pia amehusishwa na Tottenham na Newcastle. Walsall anaendelea kufanya mazungumzo na kiungo wa Uingereza Danny Rose mwenye umri wa miaka 33 kuhusu mkataba mpya. Manchester City wametakiwa kuweka mezani kitita cha pound milioni 65 kwa ajili ya beki wa Napoli Kalidou Koulibaly mwenye umri wa miaka 29 ambaye anahusishwa na taarifa za kuhamia Liverpool na Manchester United, na awali alikuwa na thamani ya pound milioni 80. Bayern Munich wanafikiria kujitoa katika kinyang'anyiro cha kumnasa kiungo Kai Havertz mwenye umri wa miaka 29 anayekipiga Bayer Leverkusen.
Everton, Atletico Madrid na Bayern Munich wanatarajiwa kuweka nia ya kumnyakua winga wa Crystal Palace Wilfried Zaha msimu huu, huku Newcastle pia ikimfuatilia kwa karibu mchezaji huyo. Southampton wana matumaini ya kupata mkataba wa kudumu wa pauni milioni 10 kwa ajili ya mchezaji wa nafasi ya ulinzi wa Tottenham Mwingereza Kyle Walker-Peters mwenye umri wa miaka 23 ambaye anakipiga Saints kwa mkopo tangu mwezi Januari. Kocha wa Southampton Ralph Hasenhüttl amekataa kufanya mazungumzo kuhusu uwezekano wa kubadilishana na kiungo wa kati Pierre-Emerick Højbjerg mwenye umri wa miaka 24 na Walker-Peters. Kiungo wa Ghana Thomas Partey mwenye umri wa miaka 27 anaripotiwa kujiandaa kusaini mkataba mpya na Atletico de Madrid ambaye imemwahidi kumpa mshahara mara mbili zaidi. Na hizi ni tetesi za usajili siku ya leo Jumamosi. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine. Nikuombe tu subscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia na uendelee kupata taarifa za kimichezo zenye ubora. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media.